All the way from Nairobi, na imani hii hapa, mtu wa Mungu, itakumalizia siku yako vizuri kabisa sambamba na alivyokupangia Mwenyezi Mungu. Kama kawaida, moja kwa moja tuende live kabisa, tuende tukatazame hilo tukio kubwa sana ambalo mimi pia limenifurahisha kwa namna moja ama nyingine. Let's go guys, kama kawaida, kama kawa, kama dawa, twenzetu.
Apostle Ezekiel na Apostle Ng'ang'a ndio wameshika hii inji kwa mkono. Hii inji kama sio Pastor Ezekiel na Pastor Ng'ang'a, saa hizi sisi wote tungekuwa Freemason.
Yes.
Lakini kwa sababu ya Apostle Ezekiel na Apostle Ng'ang'a bado tunapumua, tuko kwa Freemason. Mimi nataka niambie Wakenya, mnadharau wachungaji wa hapa Kenya. Mimi nataka niambie Apostle Ezekiel, Apostle Ng'ang'a, mzidi kutuombea, msikome kuomba kwa sababu nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya.
Safi, which is okay, which is fine. Nataka kuambia hivi watu wa Mungu, huwa hatupigi kelele za bure, na sio sisi tu peke yetu, tupo wengi kabisa. Sasa wale ambao huwa wana tabia za kusema kwamba tumetumwa, sijui tumetumwa, sijui tumebrainwashiwa, mpaka akina Nuru Okanga wamebrainwashiwa, mpaka hao pia wamekuwa brainwashed. Hakuna cha brainwashed hapo wala nini. Ni kitu kama ni cha ukweli kisemwe, ukweli usemwe, ukweli utamweka mtu huru. Na of course mimi yani kama kuna wale ambao labda huwa wanasumbukaga kidogo na altar yangu ya Mavueni pale, mtangoja sana, mtasubiri sana kwa sababu mimi ninajua mahali altar iliponitoa ile. Mimi ninajua kiukweli, watu wa Mungu, sitaki kuwaficha wala kuwadanganya. Mimi singekuwa hai sasa hivi, singekuwa nazungumza hata, singekuwepo kwenye hii dunia kama si ile altar, kama si altar ya Ezekiel Odero. Sasa hata hao pia wametumwa, hata hao pia tumebrainwashiwa. Huo ni utukufu kwamba mataifa yataanza kuelewa, mataifa yataanza kumuelewa Pastor Ezekiel Odero na hao mabishop wengine wote, as long as wanafanya mambo ya maana. Lakini tunamuaji na tunamuomba Pastor Ng'ang'a aachane na hizi drama za Pastor Ezekiel, hizi drama zenye anamletea letea hizi akimuongelesha ongelesha, aachane nazo mara moja. Yani tumemuonya kwa hili, tumemuonya na huu ujumbe yani na imani huu ujumbe utaweza kumfikia, huu ujumbe utaweza kumpata. Unaona bwana, kwamba tunamuomba kabisa kwamba aachane na Pastor Ezekiel, concentrate na mambo yake vizuri, washirika wataenda tu. Si Pastor Ezekiel alikuwa anasema kwamba Bishop Ng'ang'a ni pia ni baba yake wa kiroho. Unaona bwana, ama mmesahau? Alikuwa anasemaga, sema tu kwa sababu hampi labda attention sana kama Bishop Mwiru, that's why Ng'ang'a ndo anakuwa kama anakaa ushamba fulani hivi kale ka kitambo, of which sisi tunamuombea Mungu atamrekebisha tu, lakini nataka tu kuwaambia kwamba hii ni good news kwamba mataifa yanaanza kutambua, watu wanaanza kueleweshwa whether you like or not. Hii ni live from Nairobi, hii ni live from Bunge la Wananchi. Asante sana mtu wa Mungu, I bless you so much, I God bless you. Yani mimi nina raha iliyoje hapa nilipo, au sio bwana? Kama vipi, tupatane tena kesho inshallah, Mungu akijalia, tutapatana hapa hapa live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Kama hujakuwa mwanafamilia, chukua nafasi yako dakika moja, fanya la kufanya lako, ili tusongeshe injili pamoja, mimi na wewe, injili iende mbele, watu waweze kuona na watu waweze kushuhudia yale makubwa ambayo yanaweza kufanyika kwenye makanisa yetu, kwenye mabishops wetu na wengine wowote, as long as inagusa mwananchi, inagusa maisha ya mwananchi wa kawaida kabisa. Asante sana mtu wa Mungu, I bless you. I love you so much. A good night. Take care.